Kabisa. Wow. Wow. Ni vizuri. Kolo, unafanya zoezi? Kolo ananidanganya. Wangapi wanafanya mazoezi ya kuimba kwa roho wakiwa nyumbani? Inua tu mkono wako. Awapigieni makofi. Ndio ukifanya zoezi utakuja hapa mpaka tushangae na ulijizoeshea wapi? Kumbe unafanyanga tu zoezi. Kuimba kwa roho. Ona, acha niwaambie kitu na kitafanyika. Nilikwambia unaponena kwa roho usiwe na mbio ya kutaka kusema sasa ninanena na sitafsiri inasaidia nini? No. Just speak in tongues. Pray, speak, sing in tongues. Kile utafanya ni kulisindiria neno la Mungu ndani yako. Jikabidhi kwa neno. Tafsiri ya lugha itakuwa ina flow. Haki nawaambieni hapa. Hivi vitu unasikia tukisema tafsiri ya lugha, yaani watu watakuwa kila kikiwa ndani yako, kuwa na ile shauku, kuwa na kutaka sana kutoa fasiri. Yaani usirelax, sema ninataka. So wakati mwingine mambo nasema kwamba nina uwezo wa kunena katika roho, nina uwezo wa kutoa fasiri ya kile ambacho nimenena katika roho. Nina uwezo huo. So kuwa ukiomba, kuwa ukiomba, kuwa ukiomba. Imba kwa roho, imba kwa roho, imba kwa roho, imba kwa roho. Halafu kama unasikia kuna fasiri ya kile umeimba kwa roho imekuja kwenye nafsi yako ama kwenye moyo wako, usijizuie, anza kuitamka. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Umenena kwa roho. Wakati unanena kwa roho ukakosa kuelewa ulichokinena, una fasiri, endelea kunena kwa roho. Umenena kwa roho ukasikia fasiri imekuja. Wakati fasiri imekuja, hata kama uko peke yako, naweza nikakushauri kwamba usijizuie. Unaweza ukaanza kufasiri. Ukifasiri unajizoesha kufasiri. Tuko pamoja? Maana ndio mtu akiwa peke yake akinena kwa roho hahitaji fasiri. Lakini mimi nakushauri fasiri, unaweza kama imekuja interpret. Kwa sababu hiyo unaanza kujizoesha. Hata utakapokuwa ukifika kwenye mikutano. Unajua kuna mikutano tunakosa kufanya kwa sababu watu hawatatembea kwa huo mtembeo inaotakana. Kama for example Holy Ghost meeting, kila mtu anafaa participate, si ni kweli? Tutakuwa tunafundisha Holy Ghost meeting na tunaanza, kila mtu ana make sure ananena kwa roho na fasiri roho kila amenena. Na kuna wengine watoe neno la hekima, wengine watoe neno la maarifa, kuwe na unabii na nini na nini, kanisa lijengwe. Tuko pamoja. Lakini unakuta tuna vitu zingine tumeruhusu kwanza tujifunze vya kutosha. Mambo haya yatakuwa tuna flow. Sister Judy speaking tongues. Kwanza ukiwa peke yako, uko kwa nyumba unapika tu hizo ndimi pole pole, uko ndani unapika, alafu unasema haha, haya ndio mambo nimenena kwa roho. Unaanza kufasiri mwenyewe tu ukiwa kwa nyumba. Nakwambia utasikia, wewe unasikianga tu wewe nimefika mbinguni, niko mbinguni. Kuna watu hapa, nakwambia wakati utaanza kuhudumu kwa habari za mambo ya roho kikamilifu. Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo nilinena kama mtoto mdogo. So usijihukumu, usione kwamba sifai sasa, nanena tu siwezi hii, no, no, no. Nilipokuwa mtoto mdogo. Kuna wakati utakuwa mtu mzima, utakuwa una flow, unaelea juu ya bahari ya lugha na fasiri zake. Oh, unakuja kanisani unasema leo na wajenga watakatifu, nina neno la hekima leo, nina neno la maarifa leo. Unatoa bila sababu, yani unatoa, una flow. Haleluya. Usione kwamba huwezi, unaweza. Haleluya. Unaweza. So nipatiane taka kama tatu watu wanene kwa roho, alafu tutamatisha. Nena kwa roho, nena kwa roho. Mshukuru Bwana, mwadhimishe. Mshukuru Yesu, mwadhimishe. Mwadhimisha Bwana, mwadhimisha Bwana, mwadhimisha Bwana, mwadhimisha Bwana, mwadhimisha Bwana. Ametukuka. Ametukuka.
Mikono zako kwa Bwana, inua mikono zako juu. Rashakarabozatalababuza rekepesheta. Oh, sariru sariru sarish repesuka baharika talababuza. Neema ya Mungu ikafanya kazi ndani yako, nguvu za Mungu zikadhihirike, uweza wa Mungu ukaonekana, mpango wa Mungu kupitia wewe ukaweza kujulikana, kusudi lake likadhihirike na hata kuweza kuonekana. Hapo unaona uwezi ukapata kuweza. Hapo ambapo unahitaji msaada wa Mungu, ninatangaza ukaupokee msaada wa Mungu. Shakata rababuza repelekatsu rabida rahanto repekiza rabahanta repeketa bosika rasoparika tarababuza yemento rikataya mohozi katalababuza. Yes, Jesus, Jesus. Uweza wa Mungu ukadhihirike, uwepo wake ukaweza kuonekana, ukajitisha katika hayo maarifa ya neno lake, ukakue katika kumjua Bwana, ukamjua Mwokozi, ukamjua Baba yako. Hiyo neema ikakusaidia upate uwezo wa kutumika katika mambo ya Roho, ikawe ni wepesi kwako, ukaanza kuona kwamba kutumika kwa habari za mambo ya Roho kwako si ngumu tena, bali ni rahisi, kwa sababu huyo Roho yu ndani yako, unafundishwa kuelekea injili ya kweli. Jesus, Jesus, oh Jesus. Bwana akakutana na mahitaji yako, nguvu za Mungu zikadhihirike katika uhitaji wako, upate watu watakaosimama na wewe. Mungu akaconnect watu kwako wakushike mkono. Kusudi la Mungu kupitia wewe likajulikana, injili kaenee na kukubalika kupitia kinywa chako. Unachowaza kwa ajili ya habari za Mungu kikaweze kuthibitika mbele zake. Neema ya Mungu iokoao wanadamu ndani yako ikaweza kukusaidia. Oh Jesus. Oh Jesus. Bwana akatembee kwenye maisha yako. Mkono wa Bwana ukatende kazi. Mahitaji yako yakaweza kufikiwa. Oh Jesus. Nguvu za kiungu zikatende kazi. Ukaanza kuona kushinda badala ya kushindwa. Kuanza kuona uwezekano. Ukaona uwezekano. Ukaona uwezekano. Oh, shakarabusai. Rebeketa. Rika bashakata lababusai. Rementelebezika bomokanta. Oh, sapresi korahita na mahanteleberius. Mikatala bozuka babakanta lababusai. Yerizo hansi rabahandes. Belere kia pahatola bahanda. Rika kolokorabida sekeperente lebezika. Rodoski babakanta Ziprahande lebedia papazuka kelozari bahanto libarida ya bahanto repeke talababosai shakarabazi soriantalababosai. Nguvu za Mungu zinatenda kazi, nguvu zake zinadhihirika, nguvu zake zinaonekana, kusudi la Mungu linadhihirika wazi katika maisha yetu. Tunazidi kumwona Mungu kama alivyo kupitia neno lake la uzima. Yes. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru pia tunakutukuza milele. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya rehema za ajabu katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima tulio nao. Tunashukuru kwa ajili ya neema yako iliyotupa wokovu. Asante Mungu Mwenyezi, asante maana umetushika mkono Bwana. Tunaona kwamba wewe ni mwema kwa kazi njema ambayo unaifanya ndani yetu Bwana. Tunashuhudia ukuu wako, tunashuhudia wema wako hata milele katika jina la Yesu Kristo. Asante maana wewe ni mwema, umetukuka. Mahitaji yetu yakaweza kufikiwa. Wale ambao Bwana wana kazi, tunaomba na kupokea kwamba wanaunganishwa katika kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji mbalimbali katika maisha yetu, tunaomba na kupokea kwamba nguvu za Mungu zinadhihirika kwa ajili ya kufikia hayo mahitaji, na jina lako linatukuzwa katikati yetu kwa sababu ya kila ambacho unakifanya. Asante. Hebu huyu ainue mikono zake, huyu cheki, huyu mwambie cheki ainue mikono zake juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Makusudi yote kinyume na mapenzi yako kwamba haitatenda kazi na haitaweza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru na hata kukuadhimisha kwa sababu neema yako inatosha katika maisha ya mtumishi wako. Unadhihirika na hata kuweza kumuonekania, maana wewe ni mwema milele. Ibilisi na mipango zote na makusudi yake yote hayana uwezo wala mamlaka yote ndani ya maisha ya mtumishi wako. Naomba na kupokea kwamba nguvu zako zinatenda kazi maeneo yote ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uharibifu hautaweza kusimama, bali kuna kujenga na kuna nguvu zako zinadhihirika na kuonekana wazi katika jina la Yesu Kristo. Isifiwe jina lako kwa ajili ya baraka za uzima na utukufu wako ndani yake zinapoweza kudhihirika kwa ajili ya utukufu wako. Isifiwe jina lako na lishukuriwe milele kwa sababu wewe ni mwema siku zote. Tunaomba na kupokea kwamba Bwana kuna mahitaji ndani yetu. Tunaomba na kupokea kwamba yanafikiwa haya mahitaji. Mahitaji haya yanafikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao Bwana unawaleta hata katika maisha yetu ambao Bwana wana uwezo wa kuweza kututoa katika hiyo hali. Naomba na kupokea kwamba unawatumia wanadamu kuwabariki wanadamu. Acha tukaone nguvu zako zikitenda kazi, tukaone neema yako ikidhihirika katika njia ya ajabu. Mahitaji yetu yakaweza kufikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asipatikane mtu katikati yetu aliye na kilio ambaye amelemewa, bali nguvu zako zikaweza kutenda kazi, zikaweze kudhihirika na mahitaji ya wateule wako yakaweze kufikiwa katika jina la Yesu Kristo. Watu wakapokee kazi, wala ambao Bwana wapokee kazi nzuri, wapokee kazi ambazo zitaleta utukufu mbele zako e Bwana. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Najua kwamba haya inatendeka. Mahitaji ya huduma ikaweza kufikiwa, mipango za huduma zikaweza kufikiwa, zikaweza kusimama na hata kukamilishwa kupitia neno lako na nguvu zako na uhitaji uliopo Bwana kwamba ukaweza kufikiwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kupokea kwamba kila mmoja wetu Akasimame katika utukufu wako, akatangaza yale mema yote ambayo anayaona kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa e Bwana. Kuna watu wanaenda kusafiri, e Mungu wangu, wiki linapoanza tunaomba na kupokea kwamba wamelindwa katika jina la Yesu Kristo. Wanaposafiri maeneo ya nyumbani, watarejea. Tunakushukuru, tunakuadhimisha. Wamelindwa, nguvu za Mungu zimewazingira popote wanapoenda, wametengwa na kulindwa na ubaya wowote ule. Nguvu za Mungu zimewazingira na zimewalinda, zinawaepusha na kila aina ya ubaya katika jina la Yesu Kristo. Jina lako likatukuzwe milele. Huu ni msimu ambao Bwana tunatangaza ulinzi kwamba tumelindwa. Tunaomba na kupokea nguvu zako ndani yetu kwamba zikatende kazi. Tunapoomba, tunapojifunza, tunaposimama, Bwana tunatangaza kwamba uko pamoja nasi na neema yako inatutangulia. Amani ya Mungu inaamua katika mioyo yetu kuishi na hata wenzetu katika jina la Yesu Kristo. Liinuliwe jina lako milele na hata utukufu wako kasiti kuonekana. Tunawabariki watoto wetu, tunabariki maisha yao. Msimu huu tunatangaza kwamba watoto hawa wakatembee katika furaha, wakatembee katika kulindwa, wakatembee katika afya njema, wakafanikiwe katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa milele kwa sababu wewe ni mwema na hata siku zote katika jina la Yesu.